Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama, alhamdulillah, tumepata matokeo mazuri yenye magoli mengi na clean sheet nyingine kwa Msheri. Ni mwendelezo ule ule wa Ramovic kuendelea kutafuta fomu ya timu na alhamdulillah tunazidi kuprogress kwenda juu. Tulipotoka na tulipo sasa hivi unaweza ukasema tumeshaanza kukata ile 50 ya kwanza, tupo kwenye labda 70% hivi ya fitness ya wachezaji wetu na wachezaji kuelewa kile ambacho mwalimu anakihitaji kwenye timu. Kwa hiyo kadri tunazidi kwenda mbele, michezo ikiwa mingi zaidi, tukiendelea kuwa imara zaidi, basi tutazidi kupata matokeo mazuri zaidi inshallah.
Mchezo wa leo kwa namna ambavyo umeutazama mwenyekiti, wameingia nyota mbalimbali ambao hawajatumika kwa muda mrefu kama vile kina Shehani na wengine.
Yeah.
Mbali na yule ambaye amechaguliwa na bodi, yupi kwako amekuwa the best kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo bado wachezaji wote wa Young Africans wana deserve, sababu ukiangalia Boka in terms of takwimu ana assist mbili kwenye mchezo wa leo. Ukija kwa Mzize ana goli na assist, ukija kwa Pacome ana hizo assist na goli. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi wamejitahidi kucheza vizuri, kupata matokeo mazuri. Kwa mfano idara ya ulinzi, Job na Baka wamecheza vizuri, Kibwana again performance nyingine bora ameionyesha na naamini anaendelea kuimarika na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hata mimi ukiniambia nichague man of the match bado ningezunguka, lakini ningepita katika hawa ambao nimekutajia, either Pacome, either Mzize, either Boka au central defenders ambao tulikuwa nao.
3-2, 4-0, 4-0, leo hii 5-0. Hii inamaanisha nini?
Tano, yes. Ina maana timu inazidi kwenda juu. Timu inazidi kwenda juu na wachezaji wanaanza kuelewa kile ambacho mwalimu anakilenga na anakihitaji. Tunapokwenda kwenye mechi ya Champions League dhidi ya TP Mazembe, alafu timu ikawa na winning form kama hii, maana yake na boost confidence ya wachezaji na inatufanya mashabiki tuwaamini. Tuna kila sababu ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya tarehe 4 inshallah, kwenda kuwapa support kubwa wachezaji wetu waweze kupata matokeo mazuri. Leo nafikiri mmeona toka tumeanza kutumia uwanja huu, leo attendance imekuwa kubwa zaidi. Toka tumeanza kutumia uwanja. Haya, tayari huko. Kwa taarifa hapa Fountain Gate wameshavunja benchi lao la ufundi lote. Sasa niwaambie tu viongozi wa Fountain Gate wamefanya haraka kwa sababu tukiendelea hivyo maana yake wataofukuzwa ni wengi.
Mara hii
Kama ukifungwa na Yanga unaondoka, maana yake watakaofukuzwa ni wengi. Lakini angalau leo viongozi wa Fountain Gate wamewapumzisha wachambuzi.
na kwenye ile listi anakuwa wangapi?
Angalau leo. Maana yake baada ya hizi tano pengine tungesikia hapa betting haitakiwi. Pengine sijui marefa wanaingiaga wapi, pengine sijui wachezaji wanafanya hivi. Kwa hiyo angalau leo mada za ligi sijui betting zitapumzika. Tutajadili kuhusu Fountain Gate. Nilikuwa nakuelezea umuhimu wa mechi ya tarehe 4 tunavyoshinda hivi, namna ambavyo fomu inazidi kuwa juu, ina boost confidence ya team, lakini pia inaongeza morali kwa wachezaji wetu na mashabiki kuamini kwamba tarehe 4 Benjamin Mkapa ni do or die kwetu. Ni do or die, ni mechi ambayo haina option nyingine zaidi ya kushinda. Hii ni zaidi ya vita ya kawaida ambayo unaweza kuiona. Kwa hiyo tutakwenda kwa nguvu kubwa, kwa morali kubwa. Mwenyezi Mungu atusaidie tupate matokeo mazuri.
Mwenyekiti,
Ali, ile pressure ambayo ilitengenezwa mitandaoni jana, nimeona pia umeandika ukaandika tutamsamehe Profesa Mtenje.
Msemaji,
Kwa kiasi gani mmekuja kuitumia na mnaamini mmewanyamazisha ambao walianzisha?
Hapana. Mimi kwanza sitaki kuzungumza negative kuhusu Mtenje kwa sababu amezungumza maoni yake na alikuwa na vitu nyuma yake in terms of data za kumsupport. Kwa hiyo mi siwezi kubishana na maoni yake. Mtenje leo amebishana na uhalisia wa yeye alipo na Fountain Gate ilipo na Young Africans ilipo. Kilichobishana leo ni ukweli. Yeye alikuwa maoni yake, lakini ukweli umekuja kujionyesha. Kwa hiyo mimi namheshimu sana na amesema tuanze kumuita profesa, na mimi rasmi naanza kumuita Profesa Mtenje. Anajua boli.
yaani licha ya kwamba ameruhusu mabao mengi, profesa uko pale pale.
Anajua boli Profesa Mtenje, tumpe uprofesa. Tusitengeneze mazingira kwa sababu unajua ametoa maoni yake kwamba wachezaji loko huwa hawapewi thamani, majina mazuri. Hata kama anachukua tano, tumuiteni profesa.
Sawa.
Anakuwa profesa wa kufaulu, kuna profesa wa kushindwa. Anawezekana yote haya.
Na mdogo wako mbuzi kakimbia.
Lakini Yanga bado profesa yenu yuko pale pale. Profesa wenu Yanga yuko pale pale.
Naye aitwe profesa. Kwa hiyo kuna profesa wawili, profesa aliyeshinda tano na profesa aliyekula tano. Mmoja Pacome man of the match, mmoja Mtenje.
Msemaji, gusa achia twende kwao. Ile leo imeondoa watu baada ya ushindi wenu dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate wameposti sasa hivi wamefukuza benchi zima.
Umefukuza.
Kwa hiyo hii gusa achia twende kwao itakuwa ni utaratibu wake kufukuza makocha.